Usichokielewa maana yake katika ulimwengu wa roho ndicho adui hutumia kama silaha ya kukushambulia na kukuharibia. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Hosea, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini pia neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi 82 kuanzia mstari wa 5 pale. Neno la Bwana linasema hawajui wala hawafahamu, wote hutembea gizani. Neno la Mungu linaposema hawajui wala hawafahamu, wote hutembea gizani, linazungumza kuhusu habari ya ufahamu na maarifa ya kimungu ambayo yamekosekana juu ya hao wana wa Mungu. Ni watu wa Mungu, lakini wamekosa maarifa sahihi, wamekosa ufahamu wa kiungu. Kule kukosa ufahamu na kule kukosa maarifa kuna wafanya watembee gizani, na wanapokuwa wanatembea gizani ndipo adui anapata nafasi ya kuwashambulia, maana hawajui. Macho ya mioyo yao hayajatiwa nuru. Na ukiendelea kusoma chini katika hiyo Zaburi 82, anasema ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu, lakini mtakufa, mtakufa. Kwa sababu gani? Hamna maarifa, hamjui na hamjataka maarifa kutoka kwa Mungu. Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, swala la kulitaja jina la Yesu sio swala la wewe kuwa huru. Swala la kusema nimeokoka sio swala la wewe shetani kukuogopa, ila unapoweka bidii kutaka kumjua Mungu ndio unajiweka kwenye chaneli ya wewe kuwa huru, na shetani anaanza kuwa mbali na wewe, kwa sababu neno la Mungu linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Unapoona kuvurugukiwa kwingi kwenye mfumo wa maisha yako, kutokuwa na amani, unacheka siku moja, kesho unalia, unafanya hiki, hiki kinaharibika, unatengeneza jambo hili, jambo hili linakuwa halipo tena. Sababu ni hii: hauna misingi ya kumjua Mungu. Neno la Bwana linasema Mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema yote yatakapokujilia. Neno alisemi pambana kutafuta mema na ndipo umjue Mungu. Neno linasema mjue sana Mungu. Kwa hiyo weka msingi mkubwa wa wewe kuwa na ufahamu wa hali ya juu wa kumjua sana Mungu. Mungu atakapoona umemjua sana, ndiyo atakupa mema unayoyataka. Hawezi kukupa mema unayoyataka wakati haujamjua sana yeye. Mungu hawezi kukuamini hivyo. Ana utaratibu wake. Ana utaratibu wake. Mungu hajipingi katika neno lile alilotamka. Mungu uliangalia neno lake aliloweza kutamka, hilo ndilo ambalo analitimiza. Ndio maana mwandishi wa Zaburi anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Nimeliweka neno lako moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi. Nimeliweka neno lako moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi. Neno lako ndilo linaloniendesha. Neno lako ndilo linalonielekeza. Neno lako ndilo linalonifundisha. Ninapita kwenye neno lako. Neno likiniambia niende kushoto, naenda kushoto. Likiniambia nisimame katikati, nasimama katikati. Likiniambia niende mbele, naenda mbele. Likiniambia nirudi nyuma, narudi nyuma. Neno likiniambia niache, ninaacha. Neno likinionya, ninanyenyekea. Sikiza nikwambie, mwana wa Mungu, siku utakapoamua kutangaza mbele ya shetani kwa matamko yako mwenyewe, ukasema, shetani, sitaki ujinga, kuanzia leo nataka kumjua Mungu, nataka kuweka userious na mambo ya Mungu, nataka kuwa wa Mungu muda wote, ndipo utashangaa mambo ambayo uling'ang'ana nayo miaka mingi unayafanya kiurahisi sana, kwa sababu iko nguvu ambayo inakuwezesha kufanya. Ila usije ukajikuta unatumia nguvu kubwa sana kuyapanga mambo yakae sawa, halafu hayakai sawa. Watu wengi wameshindwa kutofautisha kuonewa na adui na majaribu. Wameshindwa kutofautisha kuonewa na adui na majaribu. Kuna wakati adui anawatenda kwa hila, anawaonea, wao wanasema tunajaribiwa. Maonezi na kujaribiwa kwa wana wa Mungu ni vitu ambavyo vinafanana na huwezi kuvielewa kwa haraka, ni mpaka uwe na neema Ya kiroho ya kutambua kwa haraka. Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, swala la wewe kupuuzia na kuona ukawaida sana kuwekeza katika mambo ya kimungu ndiko kunakokufanya wewe uendelee kuonewa na adui. Narudia tena, swala la wewe kuona ya kwamba mambo ya kiroho kwako unayafanya kwa kuamua mwenyewe. Yaani unaamua kwamba ngoja niamue mwenyewe, ngoja tu, ngoja niamue mwenyewe tu. Hauna umakini kwenye mambo ya kiroho. Hauna userious kwenye mambo ya kiibada. Hauna userious kwenye mambo ya utumishi ambao Bwana amekuitia kutumika. Hauna userious kwenye mambo ya utoaji. Haujanyenyekea kwa Mungu kiukamilifu. Hiyo hali tu ya kutokujali mambo ya kiroho ndio kuna kufanya wewe uendelee kuishi maisha ambayo Bwana hajakupangia uishi. Kwa sababu Mungu hawezi kukuamini wewe akakutendea, akakusaidia, akakubariki, akakufanikisha, akakulinda dhidi ya mishale ya adui, akakupigania kwenye vita yako, wakati wewe kwenye mambo ya kiimani, kwenye mambo ya kiroho hauna userious, haujaweka uthamani. Sikiliza nikwambie, sikiza nikwambie. Neno la Mungu linasema utake kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote utazidishiwa. Ina maana ya kwamba weka kipaumbele kwenye mambo ya kiroho, weka heshima kwenye mambo ya kiroho, jenga misingi yako mizuri kwenye mambo ya kiroho, alafu yale ambayo unataka ya kimwili, mahitaji yako, mafanikio yako, Bwana anasema utazidishiwa. Atautia uwepesi, ataongoza njia yako. Ina maana utakapokuwa unaenda kupambana namna ya utafutaji, utakuwepo mkono wa Mungu ambao unakufanikisha wewe. Usitumie nguvu kubwa, usitumie nguvu kubwa. Utauona upenyo. Upenyo utaonekana wapi? Mungu atakapokuona umeweka nidhamu kwenye mambo ya kiroho, kwenye mambo yake Mungu. Sikiza nikwambie, sikiza nikwambie. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8, utamkumbuka Bwana Mungu wako. Anasema utakapokuwa umeshiba, utakapokuwa umekula, utakapokuwa umeongezeka, biashara yako itakapokuwa imeenda vizuri, neno la Mungu linasema utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri.